Vipi babu, unaita hivyo eh? Unaita mambo ya taarabu vidole juu. Mimi sio vidole juu, mimi nganganga 11 nganganga. Wewe vipi wewe? Unaita kishampanti hapa au sio? Unaita pampalila? Mimi sio pampalila, mimi simamo, alafu haigawanyiki. Ah, sema shida yako.
Bwana shemeji Kibuyu wewe. Nilikuwa na shida na jelo.
Una shida ya jelo. Kwa hiyo ile jelo kwamba wewe mwenyewe kwa jelo. Au sio? Sasa sikia, mimi jelo hapa sina. Jelo lipo nyumbani. Kama wewe unaweza tuanze nyumbani.
Na wewe shemeji Kibuyu nikizidiwa je?
Uzidiwe nini? Acha ushamba wewe, mtoto mdogo wewe. Wewe mtu mzima wewe, uzidiwe nini? Acha ushamba huo. Twende nyumbani. Naita kishambatia.
So wewe tena umefuata nini?
Samahani Razaki kwa uji wangu usio na taarifa. Naomba radhi kwa yaliyotokea ile siku kule. Mimi nimekuja tu hapa kuomba msaada wako basi.
So leo unahitaji msaada wangu?
Nilikuwa nahitaji msaada.
Razaki.
Ndio maana siku hizi hupokei simu zangu. Kwenye hicho kimalaya chako hicho.
Nimekukosea nini mimi? Razaki. Niambie nilipokukosea. Lakini Bilgea,
Na wewe tena ukome, malaya mkubwa wewe. Unataka kusema nini hapa? Unataka kujitetea kwa upumbavu gani mnaofanya hapa?
Ila moyo bado unagoma, najikaza kisabuni, ila moyo nasorona.
Datiti! Dati! Datiti!
Kwani wewe jela una matatizo gani? Unataka kuita pole pole? Haya, niambie.
Kama.
Marahaba.
Yaani leo nawaka. Na ninawaka kweli kweli.
Nipe.
Mdogo wako siku hizi, yaani alikuwa ametamba hii tua ngoma yote. Leo kimemlamba.
Kabla hujanipa umbea, leo mimi sina hela.
Alafu
Habari yako mganga Simu?
Safi, karibu.
Asante. Mimi ndo nimekuja kufuata mzigo wangu.
Ah, ndo dada yako. Sasa sio dawa zako?
Ndio.
Basi sawa. Ila sio leo, sio siku nzuri ya kuingia kilingeni.
Wewe kama unataka kunipa umbea, nipe umbea bure, sina hela leo.
Sitaki hata hela.
Nipe sasa, ndo niko hapa nakusikia.
Mdogo wako kafumania.
Kafumania?
Kafumania kweli kweli, na sio kafumaniwa pole pole, kweli kweli.
Niambie kamfumania nani?
Kwani wewe unajua nampenda nani?
Ana wengi yule naye, niambie bwana.
Siwezi kukwambia. Leo sitaki kukwambia ni nani, tafakari na wewe kamfumania nani? Ila kafumania. Leo pika chakula kidogo, anakula machozi.
Sasa mbona unaondoka bila kuniambia kafumania nani? Mtoto wa hovyo huyu. Yaani mtu anakuletea umbea afu nusu, sasa ndio unamaanisha nini? Mpumbavu mkubwa.
Na sasa hivi unajua kali.
Saa 7 yote hata mizimu yenyewe haiwezi kufurahi mida hii hata siku moja. Ila dawa zako nilikutengenezea kuna sehemu ziacha. Itabidi nikachukue nikuletee.
Itachukua muda gani?
Hapo kwenye muda hapo hamna sichelewi sana kwa sababu naenda kuchukua tu na kurudi.
Maana hii siku nilikuwa naisubiri. Usije ukaniweka.
Itabidi nisubiri. Baada ya dakika kadhaa tu nitakuwa nisharudi.
Basi sawa, ngoja nikae pale subiri.
Itabidi na uvumilivu kidogo.
Moyo unasonona. Maskini wangu ndiyo chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kula.
Dada. Sasa kama umefunga mlango.
Niko peke yangu hapa, ulikuwa unatakaje? Kuna kitu nataka niongee na wewe. Wewe vipi? Mbona kama uko sawa? Una shida gani? Tatizo lako wewe jeuri. Na kwa taarifa yako habari zako ninazo na natamba nazo. Umefumania huko ulikotoka. Haya niambie, ulomfumania ni yule Nyamigulu au Chosti?
Dada, mimi sijisikii kuongea.
Msikii kuongea? Mkiambiwa mjitulize mwe mnaelewa. Watu wa siku hizi mkizuiliwa mnaona kama ndio mmeambiwa mfanye. Eh? Sasa nisikilize. Wewe usijisikie kuongea, mimi leo ndo nina mudi ya kuongea. Omba Mungu sana mama yako atoke kule kijijini kwenye shamba aje Dar. Bila hivyo utarudi kwa mama yako. Mimi siwezi kukaa na mtoto jeuri kama wewe. Kila kitu Bilgea, mabwana Bilgea, ujeuri Bilgea. Wewe mtu aina gani? Uko kwenye kundi gani? Eh? Hivi huoni aibu wewe? Kila kona uko kama shombo la samaki, unasikika wewe tu. No!
Mimi nimemaliza.
Utajijua mwenyewe, shamaliza. Nenda tu, kaendelee kulia.
Wewe hizo habari za wapi? Unaingia na ukaa chooni huko. Ungenikuta uchi. Hizo habari kama umezoea na mwendawazimu mwenzio mnaingizana ingizana ovyo ovyo. Ningekulamba leo hapa nataka nini?
Sisi yupo?
Ndo salamu za kwenu? Ndo salamu za kwenu.
Nisikilize basi, kuwa serious kwanza. Dada yako ndani yupo?
Ungesalimia ungekatika miguu au? Dada yako yupo? Aya, kama yupo utafanya nini? Muite daktari.
Kwa Tichi.
Dadi, samahani mara moja, naomba tuongee.
Niambie.
Tukae pale, naona hapo kuna jua.
Niambie mdogo wangu. Maana hapa nina haraka, kuna mtu kanidhulumu hela yangu, nataka nikafanyie shengesha. Niambie.
Dadi, samahani kwanza. Kuna kitu nataka nikwambie.
Niko hapa nakusikiliza.
Dadi, mimi nimekosea.
Umekosea? Umenikosea mimi bila kujua, umemkosea nani?
Bilgea amenifumania.
Eh? Kakufumania na nani? Maana Bilgea mdogo wangu namjua. Mmoja hana. Ayupi?
Bilgea amenifumania na Razaki. Ila mimi sijafanya naye chochote, kuna kitu tu nimefuata pale.
Ah!
Jamani nyinyi wasichana wa sasa hivi na uzuri wote huo. Mimi nikanishangaa, mbona umenifuata pole pole leo na kati sio kawaida yako. Sio vitu vyako kabisa kuongea hivyo. Hadi kwa Razaki mdogo wangu. Sasa huyo Bilgea angekufumania yule mvuta bangi yule. Saizi miguu mdogo wangu huna. Yaani angekukata hizo nywele na kisu.
Dakish bana. Mimi nimekufuata tu kama dada yako, uende ukaongea naye vizuri, asije akanichukulia vibaya. Maana mimi yule sijafanya naye chochote kabisa.
Sasa nisikilize. Mimi nimekuelewa kwamba wewe sijui huyu umefumaniana na huyo Razaki, nimewaelewa. Lakini mimi masuala ya Razaki sitaki kuyasikia kabisa. Yule mtu hajaleta barua kwa hajaleta ni kazi tu ya kumnanili mdogo wangu, kumdabangula dabangula. Sawa eh? Sasa nisikilize. Mimi nitaenda kuzungumza naye. Niwakutanishe wewe na yeye. Mliweke sawa hili swala. Tumeelewana?
Haya Dakish.
Kwa heri, naondoka naenda huko kwa hela zangu.
Tatizo so mimi, tatizo nayoona mikasa mikosi, mauaji yamejaa mikasa mikosi, ushirikina umalaya mikasa mikosi, mikasa mikosi, uhuni na utapeli mikasa mikosi, mikasa.
Wewe. Kumekucha. Haya sema, umenitia nini?
Sio ndo salama.
Yaani wewe na mimi hapo tu. Sasa nikikusalimia ndo unapata nini? Haya sasa hivi.
Sawa.
Niambie. Wewe hapa. Mimi haya mambo yako kudevela ndio siyapenda. Niambie umenitia nini, muda unaenda, unajua kabisa mimi niko busy kiasi gani. Niambie.
Kwa Broila sijui Pamela sijui mtu gani yule ananisumbua.
Anakusumbua?
Tangia asubuhi hapa nimemkimbia nyumbani.
Hivyo mwanaume ana matatizo gani? Eh? Yaani nikisema kichwa chako kina akili utasema nakutoa akili, wewe mtu mzima unavunja heshima. Hivi yule bloya la kizungu ile la kishua mpaka saizi yule limekaa pale linafuata nini? Kwa hiyo pale alipo haumwi njaa yule. Si ndio? Hanywi maji yule. Habari sana haja ndogo kusema naenda chooni kukojoa. Akaya kusubiri wewe. Tokea asubuhi mtu mwenyewe yule mlenda kabisa yule.
Hapo kwenye njama hata sijui. Lakini najua mimi mpaka sasa naweza hawepo yule. Kwa sababu pale mimi njiani tumempa pale kutoka mimi pale. Mimi nimemwambia bwana nafuata dawa zako. Sio niziache.
Kwa hiyo nataka mimi nifanyeje labda?
Alafu mimi mganga Simba huyo. Au ni kamroge.
Yo, wewe mganga. Wewe mganga, tena nisikilize. Hela yako ulikula mwenyewe. Niliambulia 10,000 dili langu. Sawa? Pambana nalo baba, hilo lako.
Sasa bwana lalamika 10,000 na ndogo. Usibali tu dalali wewe.
Ile siku baba umezichukua zile nyekundu nyekundu umeenda kutoa Tigo Pesa. Ulikuwa unaziona la? Eh? Ulikuwa umenisahau pale. Sasa hivi unanikumbuka. Hilo deni lako lipa.
Sasa mimi nitarudi zangu nyumbani pale narudije? Tangia asubuhi nilivyotoka pale mimi nimemwacha.
Wewe segelea unapajua? Wewe utafungwa wewe. Yaani ulishindwa sikio kutoa shilingi 5,000 kwenda kununua tu pale vile vijidawa vile ukaenda tena jelo jelo tu vimeandikwa. Wewe ulishindwa. Eh? Hela watu umekula. Mimi hasa sina cha kukusaidia. Na kama ukiniitia kitu kingine tofauti na hicho sawa, lakini kama ni hiki sasa msumbue.
Sawa lakini na mdogo wako bili kanicharazia leo. Sawa, nimekutana na mdogo wako pale. Kanifukuza kama mbwa. Akakifika tu kamchambe kanifukuza leo mdogo wako ule kama tu shemeji yake.
Ulivyoenda ndo alivyokupokea. Kwa sasa unaenda kumsema mdogo wangu kwa sababu yako hii. Sasa kama ndo ulivyoenda ulisalimia ulivyoenda. Bili yeye chizi ufike tu pale kukolomea nitaiwa hiyo. Jika.
Akili kila siku mimi sina akili.
Oh, ah,
Jaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga. Malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, tisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na leo mapombe, tamaa inaniunguza, kivipi nipone?